Amejifunza na kuanza kutekeleza ibada ya Kiislamu. Leo unaona ametuletea zaka. Zaka ndio mnayoiona hiyo zakatul fitr. Inaletwa zakatul fitr. Na wewe ni changamoto, is a challenge to you ewe Muislamu. Angalia, yeye ameona kuna umuhimu wa wewe Muislamu kutoa ile zakatul fitr, akakuonyesha akaitoa ile zakatul fitr. Kwa hivyo ni umuhimu wewe Muislamu uwe ni kipaumbele ya kutoa hii zakatul fitr, na zakatul fitr inapewa wasiopata chakula siku ya leo, wasiopata nafasi ya kusherekea, hao ndio wapokezi wa zakatul fitr. Zakatul fitri haifanyi shughuli nyingine ila ni shughuli ya kula, vile ilivyoitwa zakatul fitr ni zaka ya kula. Kwa hivyo ikiwa leo utaipokea ile zakatul fitr na uanze kufanyia mradi wowote, utakuwa umekosea, itakuwa ni kinyume na mafundisho ya zakatul fitr. Ndugu zangu, dada zangu, sitaki kuwachokesha kwa hotuba mrefu. Inapotolewa zakatul fitri inadhihirisha furaha, inadhihirisha furaha, na hiyo ndio muhimu, kufurahiana, kutakiana mema, kusameheana, kutembeleana. Hii ni siku ya kutembeleana, kutembelea wagonjwa na kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awepe shifa, awaponye, kutembelea walio makaburini, kuwafanyia ziara na kuwafanyia dua. Hii ndio kazi ya siku ya leo. Hii ndio kazi ya siku ya leo, ndugu zangu, dada zangu. Kazi ya siku ya leo ni kuunganisha jamii, kuleta jamii pamoja, silatul rahim, kuleta jamii pamoja, tuwe na utangamano, tuishi pamoja. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote ni wanadamu. Alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum li Adam, nyinyi nyote ni wanadamu, wa Adam min turab. Na tukumbuke asili ya Adam kuumbwa ni katika mchanga. La fadla arabia alal ajami, asiye hakuna ubora wa rangi, hauna ubora wa tabaka, ila takwa, ila yule anayejikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaishi na wenzake vizuri. Kuna mambo mengi ambayo kwamba tumefundishwa. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tumefundishwa, anaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mu'min, sio mu'min, hana imani yule ambaye kwamba anashiba kwake na jirani yake ana njaa. Jirani haiangaliwa dini, jirani haangalie yote. Kila jirani unaishi na yeye ana haki juu yako, ana haki ya kuwa salama kwako, ana haki ya kusaidiana, ana haki ya kila aina ambayo kwamba wewe ungependa utendewe, naye pia mtendee jirani. Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, yule ambaye kwamba ana imani kwa Mwenyezi Mungu na anaamini kuna siku ya hukumu, kuna siku ya kiyama, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Kwa hivyo angalia mafundisho ambayo kwamba sisi leo tunaenda na mafundisho kama hayo. Kwa hivyo tumeelezana, tukaambiwa zakatul fitri ni chakula cha wasiopata chakula hiyo siku, na vile vile inasafisha funga ya mtu, kwa sababu katika kufunga alkamalu lillahi, ukamilifu Allah subhanahu wa ta'ala, upungufu ni sisi wanadamu. Kwa hivyo katika funga zetu lazima tusifanya mchezo, tukatukana mtu, tukawa na hasira, tukawa katika ubinadamu. Kwa hivyo hiyo inasafisha mambo ya lagwi na mambo ya upuzi, na inakuwa ni chakula cha maskini. Ibadallah rahimakumullah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.